YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Naitwa Pastor Kiongo, nimeokoka na mpenda Kristo. Ninahubiri hapa Kiambu, kanisa linaitwa Christian Living Family, na Mungu ni mwema. Wakati moja niko katika Kutoka mlango wa 3, nimeanza kuhubiri Kutoka mlango wa 3. Kutoka ni Exodus. Kutoka. Na kutoka ni kusema ya kwamba tunatoka katika majaribu haya, tunatoka katika shida hii, tunatoka katika ghadhabu hii, ndiposa inaitwa dhama. Dhama na Kikuyu ni mundu ũrathama, na Kiswahili ni mtu ambaye anatolewa katika kiwango hiki na kupelekwa katika kiwango kingine. Hivyo wakati wowote tunasoma katika kitabu cha Kutoka, kuna mtu anatoka katika ile shida ako nayo na kwenda katika kiwango kingine in Jesus name. Na Kikamba ni kusema kuma. Kuma ni kusema na Kikuyu dhama. Amen. Na Kiswahili ni kutoka. Najua mimi ninanenea mtu ambaye atatoka katika kile kifungo kimemfunga na kwenda katika mlango mwingine. Wakati mtu anahama, jambo la kwanza, unahama kwa sababu ile nyumba ulikuwa unaishi ni kidogo. Unahama sababu ya mafanikio. Unahama sababu ya baraka ambazo ziko mbele yake. Can somebody say amen? Maana leo ni siku ya kuhamishwa. Ni siku ya kuhamishwa kutoka kwa magonjwa. Ni siku ya kuhamishwa kutoka kwa vita. Ni siku ya kuhamishwa kutoka kwa kelele. Ni siku ya kuhamishwa kutoka kwa chuki. Ni siku ya kuhamishwa kutoka kwa mambo mengi ambayo yamekuzingira in Jesus name. Tusome Kutoka 3, wale wa kuandika muandike. Kutoka 3 mstari wa kwanza tutafika mpaka mahali Mungu atatusaidia kama mstari wa 13 hivi na tutabarikiwa. Are you ready? Are you ready? Tuweze kusoma. Wale wako ready mnasema niko ready. Wale hawajui kusema ready wanasema niko tayari. Na Kikamba pia waseme. Waseme pia waseme na nini Chepkirui Koech. Useme na Kinandi. Mluo useme na Kiluo. Mluya useme na Kiluya. Kila mtu aseme na lugha ya kwake that I am ready. Praise the Lord. Tulisema kanisa yetu si ya Wakikuyu peke yake. Kanisa yetu ina mchanganyiko wa kabila. Praise the name of the Lord. Now that is good. Amen. Amen, amen, amen. Asante. Wengi wanaandika, wanaandika, wanaandika. Asante sana, Mungu awabariki. Maandiko inasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu. Kuna mtu amewekwa mahali hata kana kwamba ako kwenye kazi zake, hata kana kwamba amewekwa kwenye biashara zake. Kuna mtu Mungu anaamurisha na anamuamurisha kwa sababu ya kubadilika kwako. Anamuachilia kwa sababu ya baraka zako. Anamuachilia na ndiposa akushike mkono, maana mahali ulipo. Martin wa Janet, God bless you so much. God bless you so much. Rafiki yangu wa dhati sana. Nakupenda sana ndugu yangu kwa sababu huwa unanipea maneno ya maarifa. Be blessed in a mighty way. Asante sana, Mungu akubariki. Hauwezi ukaenda katika upweke. Jina la Bwana litukuzwe. Hauwezi ukaenda katika upweke. Na mimi nataka nikuambie ukweli siku ya leo. Kuna watu wamefanikiwa sana katika maisha na wamefanikiwa sababu ya mtu fulani. Mahali umefika, kuna mtu Mungu alituma akakushika mkono, na alipokushika mkono ukafanikiwa sana wewe katika mafanikio yako. Lakini wewe ulipofanikiwa ukafika to a certain point, ukasahau ya kwamba kuna mtu fulani aliyeniongoza, kuna mtu fulani aliyenishika mkono, na huyu mtu alikuwa ameachiliwa na Mungu. Ukaanza madharau na kukausha kichwa. Wacha nikwambie, wakati ambapo Uta unplug yourself from the source of the power. Hapo ndipo mambo yako yanaanza kubadilika. Musa akatolewa katika kazi na akapelekwa, sikiliza, akapelekwa katika jangwa. Alikuwa analinda kundi la kondoo ya Yethro na akaenda mbali sana na katika kwenda mahali pale akafika katika mlima wa Mungu. Na alipofika katika mlima wa Mungu, maandiko inasema hivi, sikiliza na utege sikio lako vizuri. Akaona kichaka kingali hali kinaungua. Nataka kusema namna gani? Kuna watu waliacha biashara zao wasimame na wewe. Pengine wewe ni mama ulijifungua, haukukuwa na mtu wa kukupa chakula, haukuwa na mtu wa kukuoshea vyombo, kukuoshea nguo zako. Akasimamisha kazi, akachukua likizo, ndiposa akushughulikie. Ulipopata nguvu, ukapata nguvu ya kulaani dada yako, ukapata nguvu ya kutukana ndugu yako, ukapata nguvu ya kutukana mama yako. Siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja, na utege sikio lako vizuri, na utege sikio lako vizuri. Mungu wetu ni mwaminifu sana, na ni Mungu wa ahadi, na ni Mungu wa agano. Wale ambao wamelia sana wakiwa Misri, Mungu amesikia kilio chao, na ndiposa anaandaa Musa atakayewaendea. Maana kila wakati ambapo unalia ukisubiri Mungu akuje kwa mguu, utakaa sana. Kilio chako kinaposikika, Mungu hutumia mtu, na ndiposa kilio chako kiweze kufika mwisho. Ni watu wengi sana hapa mnaposimama hapa, wale mko Marekani, wale mko Ujerumani, wale mko Dubai, wale mko Saudi Arabia, wale mko mahali ambapo mko, kuna watu wengi walitumika katika maisha yenu, lakini watu wengi waliwasahau wale watu. Kuna watu walifanya ukaajiriwa kazi, lakini ukweli ni kwamba wewe unataka kuretain position yao katika ile kazi, ndiposa wao wafutwe. Ndio watafutwa, na utaona kana kwamba umenawiri sana. Sikiliza nikwambie, ambaye ana mti wa muongozo aliyopewa na Mungu kukuokoa, aliyopewa na Mungu kukuongoza, atakapokaa mahali na kunungunikia Bwana, atakaokaa mahali na kumulilia Mungu, ni lazima ukaingia kwenye tatizo fulani. Pengine wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ulipata mtu ukamwambia, mimi sijui kuimba, nataka unisaidie vile nitaimba. Akakulipia nyimbo, ukaenda kwa studio, ukaimba nyimbo, ukajulikana Kenya hii, ukajulikana kimataifa, lakini kwa sasa hauonangi kama huyo ni mtu. Wacha nikwambie, the source of your blessing, unapojitoa kwenye hiyo source, kifo kinaingia. Na kifo sio lazima uzikwe. Unaweza ingia kwenye kifo, unaenda kwa studio, unarekodi nyimbo, unajaribu kupromote, haziendi. Ndio ni mzuri sana, lakini haziendi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa nini Musa akatumwa na Mungu, na Mungu akamwambia ya kwamba nimesikia kilio cha watu wangu. Hivyo sio shida ya Musa imemtoa katika ulinzi, katika kulisha kondoo. Na tuandamane na tusikilizane na utege sikio lako. Sio shida ya Musa ilifanya aache kuchunga kondoo za baba mkwe. Ni shida za wana wa Israeli, sababu Mungu amesikia kilio chao na akaona yule mtu ambaye naweza kumtuma ni Musa katika kuwaokoa kwao. Kuna watu wengi hapa wamesulubisha maisha yao, walisulubisha mishahara yao, walisulubisha mambo yao kwa sababu ya mtu fulani. Ndiposa akule vizuri, ndiposa asimame, ndiposa akuwe na maisha mazuri. Lakini leo hii yale mazuri yote uliyofanyiwa ulilipa na mabaya. Na ndiposa nikakwambia tulipokuwa tunaomba, Tulipokuwa tunaanza ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Maana maandiko inasema namna hii, Musa akasema, maandiko inasema, twende mstari wa pili, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei, Bwana akiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unapopasimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafisha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Tutarudi katika mstari wa 9. Mungu amesikia kilio chako wewe, amekisikia. Na Mungu ni lazima atumane, na ndiposa kilio chako unacholia ambacho umelia kwa muda ukaweza kupanguzwa. Listen to the word of God. Sikiliza neno la Bwana. Mungu anapotumana, ujue Mungu anajua akili yako, anajua mawazo yako, anajua kutembea kwako, anajua vile unafikiria wale watu wengine, anajua vile unavyowawazia. Shida iko hapa, kwa sababu utatumiwa msimamizi. Je, atakapokuokoa katika ile tatizo uko ndani yake, utalipa mema kwa mema ama utalipa mema kwa mabaya? That is the worry of our God. Ebenezer Wanjiru, Ruth Njoroge, Kate Wanji, Shiko Joro, Martin Janet, sijui kama bado uko hapa. That is the worry of our God. Kwa sababu baraka tayari zimekabidhiwa mtu anayezileta. Mwenye kukupanguza machozi ashapewa kitambaa cha kukupanguza machozi. Je, utakapokuamka katika lile jambo ambalo limekushika, msaada wako, utakaposaidika, utakapoinuliwa, utakapobadilika, je, atakayetumika kama Musa, matamatizo yake itakuwa namna gani? Atamalizia namna gani? Watu wengi wamekuwa wakiuliza Mungu, Mungu uliniahidi kitu fulani, uliniambia utanipa kitu fulani, ndipo yes, alipokupa cha kwanza ulikaa namna gani? Alichokupa cha kwanza ulikaa namna gani? Annalisa Schneider, kwa sababu alikupea gari ya kwanza, ilitumika namna gani? Ulitumika kubeba makahaba? Ilitumika kubeba watoto wako vizuri? Ilitumika kushughulika na watu wenu? Ama mpaka kwako ulikuwa unaingia asubuhi? Swali liko hapa. Masomo mazito haya. Maombi yako Mungu ameyasikia, ndiyo. Amemtuma mtu. Je, baada ya mafanikio makubwa yaliyo mbele yako, baada ya baraka kidete ambazo zimesimama mbele yako, je, kumalizia kwako kutakuwa namna gani?
Tunajua vile Musa alivyomalizia. Tunajua vile Musa alivyomalizia. Na tunajua hawa Mungu aliposikia kilio chao, ndio alitumana wakaokolewa, ndio walivukishwa bahari ya Shamu. Lakini je, ni nani aliyefika katika nchi ya ahadi? Mungu amesikia kilio chako. Je, utafika katika ahadi ya Mungu? Will you change your ways? Utabadilisha njia zako za kumtumikia Bwana? Utabadilisha njia zako za kumwabudu yeye? Kilio chao Mungu akakisikia. Wakaenda wakatolewa katika utumwa. Walipovukishwa katika bahari Shamu walijionea kwa macho. Lakini wakafika mahali wakasema, huyu Musa, huyu Musa. Whenever you point your mentor, wewe unaanza vita na Mungu kama haujawahi jua. Wakati wowote unapoinua kidole na kumnyoshea mentor wako aliyesimamishwa na Mungu kwa sababu yako, shida zako na matatizo zinaanza hapa. Wacha kushinda ukikimbia kwa manabii ukaekelewe mikono. Shida yako haiko kwa manabii. Usiwahi cheza na mtu kama huyu. Never joke with your mentor. Am I talking? Sijui kwa nini mumenyamaza namna hii. Sijui kama kuna kitu mimi nafunza ama kuna kitu unasoma. Shida yako haiko mbali, ukigeuka tu karibu na wewe, shida yako imekuzunguka hapa. Shida yako imekuzingira tu mahali umesimama. Unapobadilika na kugeuka namna hii, shida yako iko hapo karibu na wewe. That is where your problem is. Na unajua neno la Bwana linakuja ndiposa litufungue. Baraka zimeachiliwa. Mumetoa katika utumwa. Mumetolewa katika kifungo. Umetoka katika ile shida ambayo imekuwa imekufuata. Mama yako aliuza shamba ndiposa akakufundisha. Ndugu zako hawakusoma, walichuma kahawa sana huko. Walichuma kahawa sana huko ndiposa wewe usome. Leo hii unawatukana ile matusi unataka, mpaka huwezi kushika simu ya ndugu yako, huwezi kushika simu ya dada yako. Nasema mimi najua nataka pesa. Pesa walikuwa nazo wakakosa kuzitumia ndiposa wewe usome. Zilikuwa mikononi mwao, wangefanya nazo vile wangetaka, lakini walijinyima ndiposa wewe usome, ukuwe na maisha mazuri. Leo hii unakaa kama wana wa Israeli waliosema Musa ametuchosha huyu. Kumbuka alitoka katika kazi yake iliyokuwa na malipo mazuri sana. Alitoka katika kazi yake iliyokuwa na mapato mazuri sana. Kuna wengine wetu tuligonjeka tukiwa matoto, ikambidi mama yako aache kazi mahali alikuwa anaenda ndiposa akae na wewe. Leo hii hakuna neno hauwezi ita mama yako. Vile walivyo tumaniwa na Bwana, baada ya Mungu kusikia kilio chao na kuona kuteseka kwao, akasema ngoja niwaokoe, nione kana kwamba siku moja Musa moyo wake utakapokuwa chini watauinua. Wapendwa, nimekuja kukuambia machozi yako na kilio chako kimesikika mbele za Bwana, lakini je, kumalizia kwako kutakuwa namna gani? Wewe shinda ukizunguka kwa manabii mpaka wa nguo nyekundu na nyeupe na ya green na ya yellow na kijani kibichi. Tembea tu ukitafuta baraka. You will go until you know how to respect those people, those people who God has risen because of you. Wale watu ambao walisimamishwa kwa sababu yako. Kuna mtu ako hapa, ni history unapewa na mama yako. Mama nakwambia Shiro, unajua Kamau hakusoma, nilimwambia awache shule ndiposa tuweze kulea, maana nilizaa watoto wawili kama wamefuatana. Wewe na huyu mliachana na mwaka. Sasa ilimbidi your firstborn aweze kuacha shule ndiposa wewe usome. Leo hii hauna heshima.
Ndiyo, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Ndiyo, ni Mungu ambaye anatenda. Ndiyo, ni Mungu ambaye anabariki. Ndiyo, ni Mungu ambaye anainua. Lakini je, swali langu ni je, aliyekushika mkono umemweka wapi leo? Kuna watu katika maisha hawatawahi fanikiwa. Maana wanapozidi kufanikiwa, wanazidi kuwa watu wabaya. Wanapofanikiwa wanazidi kuwa vichwa vigumu. Jina Bwana litukuzwe. Na hiyo ndiyo kitu imefunga watu wengi, ni ya kwamba baraka zimekwisha ashiriwa kitambo, neema imekwisha ashiria kitambo, utukufu Mungu amesha uashiria kitambo. Lakini je, utakapoanguka katika mikono yako, when you get freedom, uko na mali, you have money, you are blessed, uko na watoto wazuri, uko na mabiashara mazuri, uko na magari, uko na boma, you have a good name. Sasa hapo mbele ni nini iko? Mimi huwa naomba Mungu kila mara ninapotoka kwenye kitanda, unisaidie Bwana kudumu katika wema wako. Kama utanipea pesa mingi niweze kubadilika, nisahau mpaka na watoto wangu, nisahau mpaka na mke wangu, nisahau mpaka na huduma. Mungu ninakuomba, ninakuomba tu, wacha niishi maisha ninayoyaishi. Watu hawakuchoka. Musa hakuchoka na hawa watu, lakini wao walichoka na Musa. Musa alikuwa amejaribu kuepuka sana. Sikiliza vile maandiko inasema. Nami, mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mungu ameona kuteseka kwako. Kuna mahali ulikuwa unatesekea na Mungu akatumana ukaokolewe, na kwa hakika uliweza kuokolewa. Kwa hakika uliweza kuoshwa. Kwa hakika uliweza kusimama. Kwa hakika uliweza kushindana. Lakini swali ni je, ni nani analia leo kwa sababu yako? Who is crying because of you? Analia machozi akiwa ameinamisha kichwa. Na anasema, Mungu, nilikosa kusoma, dada yangu akasoma, leo hii ananiita maneno yote mpaka mbwa. Hawezi akanichukulia simu hata ninapoipiga. Mimi sitaki pesa kutoka kwake. Lakini Mungu, je, kwa nini ikatendeka hivi? Who is crying because of you? Ulikuwa na msichana mzuri, alikuwa ni rafiki yako, mlipendana sana, ulimleta kwako kwa nyumba, akamuona mke wako, akamuona mume wako, wewe ukifikiria ni rafiki mzuri, akageuza ndoa yako. Mlikuwa mnaishi maisha mazuri na mume wako, mlikuwa mnatembea vizuri, mlikuwa mnavaa vizuri. Leo hii hataki kukuona, maana alimchukua huo msichana ambaye alikuwa ni msichana wa karibu sana na wewe. Wewe msichana uko hapa, wewe mama uko hapa, ni watu wangapi wanalia kwa sababu ulichukua mume wake? How many of are crying? Wewe mwanaume uko hapa, mwanaume uko hapa, ni watu wangapi wanalia? Wamama, wanaume mko hapa, ni wangapi wanalia? How many are crying? You are their best friends. Mlikuwa marafiki wao wa dhati, but today wengine wametoka katika ndoa zao, wengine ni kulia wanalia, wengine watoto hawasomi, wengine wamegeuka wa dawa ya kulevya, wengine wamegeuka walevi, wengine wanavuta bangi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni tabia gani hiyo ulio nayo wakati ambapo Mungu aliona kuteseka kwako akatumana ushikwe mkono, ukaenda ukapewa contract ya kwanza ya kazi, ukapata pesa mingi kweli kweli, hauna adabu. Ukilewa unashukuanga simu, unapigia kijana yako unamwambia nikujie kwa kilabu, nikujie kwa baa.
Anakukujia, anakupata na mwanamke hapa na mwanamke hapa, ila mama yao umemwacha nyumbani mpaka kushukwa hajashukwa. Kile ambacho unakipanda raka yanda baboshekerima yanda, ni wangapi wanalia sababu yako? Ulitumana, Mungu alitumana, enda umshike mkono. Mungu alitumana, enda umpe kazi. Mungu alitumana, enda umpatie kibali. Mungu alitumana, wacha ongezewe mishahara. Mungu alitumana, utakapoingia kwenye embassy upewe visa wakati wengine waliponyumwa. Je, mafanikio ulio nao ni wangapi wanalia sababu yako? Umesahau mpaka na mama aliyekuzalia watoto. Umesahau mpaka na mama aliyekuzalia watoto. Unamwambia ana sura mbaya, unamwambia ako na potii, unamwambia ananuka, unamwambia matiti yamesaga. Nikuulize, matiti ingesimama namna gani? Umemzalisha watoto watano. Mbona ulisahau na huyo aliyekuosha? Mbona unasahau na aliyekushika mkono? Jina Bwana litukuzwe. Kuna watu watazidi kughadhabika, kuna watu hawatafika nchi hata iliyo mzuri. Maana ya Kanani ina namna gani? Inamaanisha ya kwamba kuna baraka kidete zilizo mbele. Hii ilikuwa ni utangulizi. Kile uko naye, hiyo kagari uko naye, ilikuwa ni utangulizi tu Mungu amekupa. Hiyo pikipiki ni utangulizi Mungu amekupa. Jina la Bwana litukuzwe. Mama uliye hapa, umebarikiwa sana ukasahau na mume wako, mpaka ukatoroka kwako, ukatoka kwako, ukaenda katika vyumba vya kupanga. Unasema huu mume sio wa sampuli yangu. Kumbuka alikuosha wewe. Je, wapendwa, ni wangapi wanalia leo kwa sababu yako? Let us speak the true gospel. Acha tuache umadoido. Acha tuache upuzi. Saa hii ndio umefunguka macho, unaanza kuona wasichana waliong'aa, ila hali mke wako aling'aa kama wewe, amekuzalia wewe, aligeuka limutu libubu kwa sababu yako, aligeuka limtoto kwa sababu yako, anafanya vitu sampuli ya mtoto, ila tu umelala kwenye kitanda, anaenda kupiga nduru kwenye maternity, lakini leo hii haumuoni kitu. Wewe sikiliza nikwambie, ndio ametumana, ndio amesikia kilio chako, kuokolewa umeokolewa, stage 2 utafika. Watu wengi tumekosa kufika katika kiwango cha pili. Watu wengi tumekosa kufika katika stage 2 ni kwa sababu ya kitu kimoja peke yake. Only one thing. Only one thing. Kwa sababu katika stage ya kwanza tulianguka mtihani. Waisraeli walianguka mtihani. Can I go further? Mimi najua kamwe watu hawapendi ukweli utakaowatoa kwenye utumwa. Hawapendi ukweli utakaowatoa kwenye utumwa. Vile ulivyo, kuna mtu alikushika mkono. Usinidanganye. Kuna mtu Mungu alituma. Grace Kim, vile ulivyo, kuna mtu Mungu alituma. Katika kubadilika kwako, pengine hata ni mimi nilitumwa katika maisha yako. Ukabadilika. Kuna watu wengine Mungu alituma katika maisha yao, leo hii wangekuwa kaburini. Let us talk the truth. Ile mwenendo walikuwa wanaenda naye, wangekuwa kwenye kaburi. Mbona unasahau Mungu? Mbona unasahau?
Wale walisoma na yeye wako area wanamjua au vipi? Very young and very
Wapendwa, mara kwa mara tunajiuliza, je, kwa nini Mungu haunibariki? Kilio Mungu alikisikia kitambo. Alituma msaidizi kitambo. Msaidizi akakushika kwa mkono, akakutoa Misri katika utumwa. Aling'ang'ana sana. Wengine tumeoshwa. Kuna mtu ametumika kutuosha. Mimi kuna watu wengi sana wapendwa, Sipendi kujigamba, wamepitia kwenye hii mikono yangu, lakini leo hii wananiona kana kwamba mimi ni mbwa koko. Hakuna kitu walijua katika maisha. Mpaka suruali ya ndani ni mimi nilitumika kuwanunulia, lakini leo hii wananiona mahali wanaomba hili ni mbwa koko. Hamna shida. Ni wangapi wanakuona mbwa koko? Ni wangapi wewe pia uliwaona mbwa koko? Mimi my mentor, I keep on visiting. Isipokuwa tu huyo mzee amepumzika juzi, aliyenifundisha kukamua ng'ombe. Nilipoenda katika kazi ya kuajiriwa ng'ombe, kuna yule alinifundisha titi la ng'ombe linashikwa namna hii, maziwa inakamuliwa namna hii, ng'ombe linapapaswa ndiposa litoe maziwa. Akanifundisha ndiposa ng'ombe litoe chakula, lazima litoe maziwa, lazima kwanza unalipa chakula ndiposa ulidanganye, linapokula titi linaendelea kuteremusha maziwa. Ni nani aliyekufundisha jambo hata kama lilikuwa kidogo namna gani? Nimekupatia for example, na mimi nilipokuwa ninafanya kazi ya ng'ombe, ni mtu tu ambaye alikuwa na hiyo experience ya kukamua ng'ombe, akaniambia, ndugu yangu, ng'ombe inakamuliwa namna hii, unashika titi hili, unashika titi hili, unakamua namna hii, unapapasa vizuri, unaosha kwa maji moto. Haleluya, unaosha kwa maji moto. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe umesahau mpaka na mama yako aliyekufundisha kutoa makamasi. Umesahau mpaka mwalimu aliyekusomesha nasari ulipokuwa katika shule ya chekechea. Ndio baraka zimetolewa, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Kila mara tunapolia, kila mara tunapomuitia, kila mara tunapomtafuta, anasikia maombi. Je, wapendwa, ni wangapi wanalia sababu yako? Najua neno kama hili sio kipendeleo kwa wengi. Najua injili hii sio kipenzi cha wengi, lakini mambo yatakayotufungua ni ukweli huu ulioandikwa katika Biblia. Na kugharimu nini kumheshimu mtu? Haikugharimu pesa, haikugharimu kwenda shuleni. Inakugharimu nini kumheshimu mtu? Mwale wa Wangui, inakugharimu nini kumheshimu mtu? Takana kwamba mliachana na baba ya watoto wako. Wacha kumtukana kila mara. Mliachana ukashughulika na maisha yako. Si ushughulike tu na maisha yako, na yeye ashughulike na maisha yake. Mbona unamtukana kila wakati? Mlizaa na yeye. Kwa nini kila wakati unamzungumzia mabaya? Mulilala na yeye. Kwani wakati ule alikuwa na asali, saa hii ni pilipili. Takana kwamba alitoka kwako. Ukweli ni kwamba mlizaa na yeye. Achana na kiburi. Jumapili ukuja kanisani, nahubiri kuhusu kiburi on Sunday. God has given me that message. Siku ya Sunday msikose kuhudhuria ibada ya Jumapili kanisani. Msikose kuhudhuria ibada ya online. Nitanena kuhusu kiburi. Na najua ni injili ambayo itakomboa wengi kutoka kwenye kiburi. Atukuzwe Bwana. Nimesikia kilio na nikatumana. Unajua vile ambavyo akili ya mwanadamu ilivyo na vile akili ya Musa ilikuwa ni kitu tofauti sana. Musa wameonana na Mungu one on one, na akaambiwa kumbe hawajui mahali wanaelekezwa, lakini Musa anajua anaelekeza wapi. Musa wamekuwa na Mungu. Hawa hawakuwa mahali ambapo moto umetokea. Hawakuwa conversation hii ilipoendelea. So katika akili ya Musa anajua hawa watu ninawaelekeza wapi. Ni mara ngapi uliruka mbele ya darama? Ni mara ngapi uliruka mbele ya darama? Na kumbe aliyesimamishwa na Mungu alikuwa anajua ni wapi anakuelekeza, because there was an agreement between that person and God. Ila wewe haukujua. Wewe ulipoona kama unaelewa sana, ulipoona kama unajua sana, ukaanza kurukisha mdomo.
Wakaanza kuongea mabaya. But the truth is, God knows. Mungu anajua mahali ulikuwa unaelekezwa. Musa anajua ni nchi ambayo ni ya asali, lakini hawa hawajui ni nchi ya asali na maziwa, but they don't know. Wao wanaona jangwa tu. Wamefika mahali katikati ya jangwa, Musa ameenda kutafuta torati watakazofuata. Wanaona zile dhahabu wamevaa, wanaona mikufu mizuri, wanasema wacha sasa tuachane na huyu Mungu tunaambiwangwa na Musa, wacha tutengeneze Mungu mwingine hapa ile tutakuwa tukiinama. Mbona hamkuwa mmetengeneza hiyo Mungu wakati ambapo hamkuwa mmevuka bahari ya Shamu? Hiyo miungu iwafukishe, hiyo pepo iwafukishe katika bahari ya Shamu. Tiga gwituaga kimenyi na ndũrĩ ũndũ ũĩ. Wakati mimi nakuja hapa kuhubiri, hujui ni kitu gani Mungu alikuwa ameniambia kwa sababu ya maisha yako. You don't know. Watu wengi tumekuwa kiberebere sana. Tumekuwa kiberebere, na kiberebere imezuia watu wengi kuona utukufu ulio mbele yao. Kiberebere imezuia watu wengi kufika to the next level. Unaajiriwa nyumba ya mtu, ameenda kazi, unachokora mpaka bedroom, unajua mahali dhahabu zinawekwa, kumbe kamera inakuona, unafutwa sana. Hao watu walikuwa na mpango mzuri na wewe, ila kiberebere chako kimekuzuia kufika mahali ambapo Bwana alikuwa anakuelekeza. Tuache kiberebere kama wana wa Israeli. Tuache kiberebere. Ukikuwa mtu mzuri, usiwe unaongea sana mbele ya watu. Watu watakujua zaidi. Kuna mahali utaweza kuongea watu waseme huyu siye yule mtu mimi najua. Can somebody say amen? Kilio kimesikika. Kilio kimesikika. Bwana ameona kuteseka kwako. Ametumana ushikwe mkono. Hujafika hata kuota ya safari. Sasa wewe ni wewe unataka kujiongoza. Uko na experience tu. Na kumbe mpaka gari ni mimi nilikufundisha. Na sasa wewe ni dereva kuniliko. Wakati unaona baba yako anachechema barabarani, unakuja unampita mbio sana vile unajua kuendesha gari. Unaweza jipata umeanguka hapo mbele. Kwa sababu wewe umejua tu kushika steering, but you don't have confidence. You don't have experience. Wait upon Moses. Akona experience kukuliko, na ndiposa akatumwa. Na kilichofanya atumwe, maana alikuwa katika Misri. Alilelewa kule kule na Farao. Kwa hivyo akona experience ya hiyo kijiji yote. Akona experience ya hii barabara yote na jangwa yote mnapita. Na ndiposa ukifika kwenye bahari ya Shamu, wewe unaanza kulalamika, kumbe yeye anajua mtapita wapi. Am I talking? Am I talking? Si useme amen tafadhali. Kile kitakacho tubadilisha, kile kitakacho tusimamisha, kile kitakacho tushindania, kile kitakacho tushika na mkono na tutembee na tufike mpaka mahali ambapo Bwana ananuia tukafika, ni kitu kimoja tu. Tutaacha kiberebere. Kiberebere lazima uache, upende usipende, ni lazima uwashe kiberebere. Linda Kendi, katika jina la Yesu Kristo, anatuwazia mawazo mema sana. Anatuwazia mawazo yaliyo mazuri. Hivyo ndivyo anasema. Lakini je, sisi tunawaziana mawazo yaliyo mema? Ni mawazo gani unamwazia rafiki yako? Ni mawazo gani unamwazia rafiki yako? Ni mawazo gani unaazia mume wako? Ni mawazo gani unawazia mke wako? Unamwazia mawazo ya aina gani? Anastasia Njoroge, ni mawazo gani unapolala na kuamka?
Unaangalia mke wako, unamwazia nini? Kile unamwazia, kile unamwazia, je, ni baraka ama ni vile ambavyo utamfukuza atoke kwako? Maandiko inasema kilio chao nimekisikia na machozi yao nimeyapata. Mungu amesikia kilio chetu, lakini wapendwa, tumetolewa katika very first stage, kama vile walivyotolewa kwenye stage ya kwanza. Kumbe hawasubiri, wamehaidiwa nchi iliyo mzuri, wamehaidiwa nchi iliyo na baraka, wamehaidiwa hata hawakuwa wameonja. Unajua hiyo injili ya kubarikiwa, barikiwe, muinuliwe, mtendewe, mufanyiwe, imeharibu sana kazi ya Mungu. Imepotosha sana Wakristo. Jina la Bwana limedhihakiwa, kanisa limedhihakiwa, wachungaji wamedhihakiwa, kwa sababu hatuna mafundisho yaliyo na uelekevu yatakayofanya watu kumheshimu Mungu, kumwelewa Mungu, kumjua Mungu, kutoka katika dhambi, kutoka katika kifungo. Tunataka tu tusimame katika hali ya kujichanganya. Why now? Why now? Why? God is asking why. Si mtu tu aseme amen na utabarikiwa tu. Nipende tu, nipende tu. Nipende tu mtu wa Mungu. Rose Wanjiru, all the way from Norway. Nipende tu, nipendeni wapendwa. Hakuna kitu nataka mimi. Nataka hili neno likawabadilisha. Nataka hili neno likawatia nguvu. Nataka hili neno likawapeleka kwenye kiwango kingine. Nataka hili neno likaweza kuwaosha. Ni neno ambalo ni neno la Bwana, na wote wanaoliaminia, wote wanaokubali kubadilishwa, wote wanaokubali kugeuzwa, wapendwa, watakuwa na baraka ambayo haina kifani. Siku ya leo, siku ya leo ni siku ambayo Mungu alikuwa na mpango mwema ya kukujulisha ya kwamba Masenjoro, Mungu amesikia kilio chako. Mamake John, Mungu amesikia kilio chako. Helen Wangechi, Mungu amesikia kilio chako. Yvonne Muhango amekisikia. Sitaki ukafanya mistake kama ile ilifanywa na wana wa Israeli. Wakati Mungu atatuma Musa katika maisha yako, kubali kunyenyekea chini ya Musa. Kubali kunyenyekea chini ya Musa na kumfuata Musa mpaka akufikishe Kanani. Gari lako lisije likatoka magurudumu, kutoboka mashimo katika njia, wakati tu ukaribu kuingia katika Kanani. Hebu fikiria katika akili zako, ingekuwa raha namna gani? Maana tungekuwa na uendelezo wa neno hili. Walikatisha mpaka hadithi ya Bible. Walikatisha mpaka hadithi ya Bible hii kwa sababu ya kukausha kichwa. Maana tungejua baada ya wana wa Israeli kuingia Kanani, maisha yalikuwa namna gani Kanani? Walitembea namna gani Kanani? Walikula maziwa, walikunywa maziwa Kanani. Na maandiko inasema ni mji wenye vijito vya maji. Sasa walituzuia kujua Kanani ni mji wa aina gani. Tafadhali usikatishe hadithi yako ya maisha yako kwa sababu ya kutonyenyekea. Usikatishe hadithi ya baraka zako sababu ya kutonyenyekea. Let your story continue. When you humble, your story will continue. Amen. Can somebody say amen?
Na kwa sababu kuanzia leo nimekwambia kilio chako kimesikika na kuna mtu Mungu anakutumia. Wewe usitake kujua ako wapi. Kuna Musa ambaye anatumwa na Mungu. Kuna Musa anayeachiliwa na Mungu. Atakapokuja katika maisha yako, akushike na mkono wako, akuongoze. Siri ni moja, nyenyekea chini yake, kwa sababu kilio chako Mungu amekisikia. Nyenyekea, usijichanganye, nyenyekea, usijifanye kujua sana, usijifanye juaji, nyenyekea, wacha uongozwe mpaka kwenye ahadi ambaye Bwana ameahidi na ukapelekwa. In Jesus name. In Jesus name. Nataka tuombe. Na urudie hili ombi nyuma yangu na utabarikiwa sana. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nisaidie kutii. Umesikia kilio changu na umeyaona machozi yangu. Niletee Musa, na utakaponiletea Musa nitanyenyekea, nitatii, nitamfuata mpaka niingie kwenye ahadi yangu. Mungu nisaidie, nisiwe kama wana wa Israeli walipokosa kutii Musa hawakuiona Kanani. Mimi nitaona Kanani yangu, maana nitakubali kutii. Nisaidie kwa sababu wewe ni baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Nakushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Huu ulikuwa ni mwaliko wako, lilikuwa ni neno lako, ni wewe umetunenea, ni wewe umetuzungumzia. Baba, zidi kutuongoza. Baba, zidi kutubariki, zidi kututenda mema, zidi kututenda makuu, zidi kututenda mambo ya agano, uzidi kuandamana nasi. Wacha neema yako Baba na ikazidi kufurika juu yetu. Tusaidie kama kanisa la mwisho kutii na kufuata maagizo yako. Tunashukuru sana maana umesikia kilio chetu, umepata mahitaji yetu, umetuma tupanguzwe machozi, umetutumia msaidizi. Tusaidie kufuata msaidizi huu mpaka dakika ya mwisho, tufike mahali ambapo anatuelekeza. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Bwana akubariki sana, akuzidishie neema na utukufu. Neema yake na nguvu zake zikazidi kuwa juu yako milele na hata milele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu awabariki wale wote ambao wameshiriki nasi, wale ambao mko kwenye mtandao wa YouTube, mtusamehe, tuna shida ya wifi kule nyumbani, ina upload mahubiri kwa njia ya polepole sana, na tunaomba ya kwamba kama sasa mahubiri ya last Friday imemalizika ku upload leo. Tunaendelea ku upload, mtazidi kupokea hayo mahubiri katika YouTube. Kuna watu wengi sana, hata kama ni watu 50 ama 40 wanakuanga wamengojea mahubiri katika YouTube. Tutazidi kuupload na najua yote yatakuwa sawa. Mniwie radhi kwa sababu ya delay. Kuna watu wanakuanga wamengojea daily upload, na Mungu atawabariki na atenda mema. In Jesus name we love you. God bless you.